Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kushuhudia kutoka katika maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni mchezo wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 15 ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kuvutiwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata mbele ya JKT Tanzania, like video yetu alafu nenda eneo la comment katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Fahamu katika kipindi cha kwanza Simba waliweza kutengeneza mashambulizi katika lango la JKT Tanzania, na ndipo katika dakika ya 33 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza aliweza kupiga cross safi. Cross hiyo ikaweza kupokewa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Chama akaweza kustrike mpira nje ya box kupiga shuti kali, na shuti hilo likaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza katika kipindi cha kwanza. Na mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Simba wakaendeleza ubabe wao kuendelea kuifungua lango la JKT Tanzania mpaka dakika ya 89. Basi klabu ya soka ya Simba kwa upande mwingine walikuwa wakiongoza bao 1-0. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kilianza golini Ayoub Black Red, 2 Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Che Malone Fondoh, 5 Kennedy Juma, 6 akianza Babacar Sarr, namba 7 aliweza kuanza mchezaji Saido Ntibazonkiza, namba 8 ni mchezaji Sadio Kanouté, huku namba 9 akianza mchezaji Kibu Dennis, 10 Clatous Chota Chama, 11 ni Sadio Kanouté. Hiko ndicho kikosi cha mnyama mbele ya JKT Tanzania.